Leo nakuonesha kitu kinaitwa Tree bet kinafanyaje kazi. Tree bet nisema ni aina ya beti ambayo mechi moja ni kama multiple bet, lakini mechi moja unaweza ukairudia kwenye masoko zaidi ya moja, na kadri unavyoirudia ndivyo idadi ya stake au kiwango cha stake chako ndivyo namna kinavyozidi kuongezeka. Mfano hii hapa beti, mfano unaweza ngatolea hii hapa. Huu ni mfano wa Tree bet. Ukiona hapa kwa juu, umeona hapa kwa juu hapa pameandikwa multiple 4 mara 4. Kwa hiyo humu kuna mikeka ya multiple ipo minne. Hii inaonyesha kwamba ni Tree bet na maximum odd zake zilikuwa ni odd 7.5. Unaona? Na mimi stake yangu ilikuwa ni niliweka 6,000. Unaona? 6,000. Sasa hii imekaaje? Ngoja niwaoneshe hii namna ilivyokaa hapo. Namna ilivyokaa. Mfano hapa nilimpa hapa Monaco, Le Havre, Leverkusen, Brighton, Fiorentina, Brighton tena nilimpa hapa kwa mara ya pili. Hapa mara kwanza nilimpa handicap 0.5, huku nikaja nikampa away team to score 3 or more goals, nikasema no. Alafu kuna timu nyingine Fiorentina Lazio. Fiorentina Lazio tena nilirudia, nilimpa hapa home team to score 3 or more goals in row, nikakataa no. Alafu na hapa nikaja kusema kwamba Brest na Toulouse hapa away team to score 3 or more goals in row, nikakataa no. Kuna Brest sasa, kuna Fiorentina nilimpa Fiorentina hapa na hapa nikampa Fiorentina, nikawapa over moja point over moja, nikisema over moja, lakini hapa Fiorentina nilimpa home tu. Kwa hapo ukiangalia kwenye hizi game mechi nilizozirudia ni mbili, ambayo ni Brighton na Nottingham Forest, Fiorentina na Lazio na Fiorentina na Lazio. Hapa naona niliwarudia mara ya pili. Roma na Udinese wako vile vile, AC Monza. Umeona, ukija kwenye bet details huku utakuja kuona ile mikeka minne. Mfano hapo umeona ni multiple mara nne, multiple mara nne hapa umeona, multiple mara nne, maana yake kuna mikeka ya multiple ipo minne. Ukishuka huku chini umeona kuna hapo ndo Monaco, Leverkusen, Brighton. Hapa nilipa mara kwanza Fiorentina, nikarudi tena Brighton, Fiorentina. Sasa zile bet slip zako nne zinakuja kuonekana huku. Bet slip ya kwanza imecontain team namba 8, namba 5, namba 2, namba 7, namba 9, namba 10, namba 1 na namba 6. Na kiasi cha stake nilichoweka ni 1500, odi 1.8, nikala 2700, 2702.71. Nje kuona timu namba 8 hapa itaonekana kwanza timu namba 8 nini nini. Haya, ukiangalia huu ni mkeka wa pili, bet slip ya pili ya multiple. Kuna game namba 8, namba 5, namba 2, namba 7, namba 9, namba 10. Kwa ambao hamuoni namba, ngoja niwaoneshe namba 10, namba 4 hapo. Kuja kwenye bet slip ya pili hapo, bet slip ya tatu hii hapa, zinaonekana namba hizo za game. Ya nne zinaonekana hizo hapa namba za game. Bet slip ya pili ya kwanza.
Ona. Kwa hiyo ukija huku juu, hizi ndio namba za hizo mechi. Kwa hiyo hapa ukija ukiangalia ni kitu gani kimesababisha kuwa hivyo, kwamba kuna mkeka mmoja kwa game, yani hii huu ni kama mti lakini una matawi na mashina. Hii mkeka wa nne niliweka 1500 odi 2.14 nikapata 3206.15. Hii 1500 odi 1.93 nikapata 2900. Sasa baada ya hapo hizi hela ndo wakazijumlisha, wakachukua hii wakajumlisha na hii wakajumlisha na hii wakajumlisha na hii. Nitakuja nielekeze namna gani structure ya mti inapatikana kupitia hii bet.